Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwa Allah azza wa jalla, salamu na amani zimwelekee kiongozi bora wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu Muislamu, tuko ndani ya Risalatv ndani mwa jiji la Manguzi. Hakika twamshukuru Allah kwa mara nyingine tena kwa ugeni huu ametuwezesha sisi kufika nafasi hii, si kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwake Allah azza wa jalla. Naam, tumekuja ndani ya ziara hii ndani mwa kijiji cha Manguzi, tumetokea Durban. Kwa kweli ndugu Muislamu, tuna furaha kubwa kwa kufika hapa salama, na pia wito wa watoto wetu wa madrasa, wakina mama na ndugu zetu, kaka zetu ambao wameitikia wito huu, pia na waheshimiwa hapa viongozi wa jiji la Manguzi ndani ya madrasa Isa ibn Maryam. Kwa kweli tunashukuru sana, tungeliweza kuwakaribisheni ambao watatuwakilisha katika kutufungulia mkadima insha Allah biidhnillah. Lengo la kutuleta Manguzi ni kwa minajili ya Waislamu pia na watoto wa madrasa Isa ibn Maryam. Kwa kweli zawadi hizi zilizoletwa na Waislamu wale ambao watajiweza mbele ya Allah, yale ambayo wanaweza kuwafikishia watoto wa madrasa haya, alhamdulillah, tunamshukuru Allah ameweza kutuhakikishia hili. Kwa hiyo ningemkaribisha Ustaz Saleh insha Allah akatufungulia insha Allah kikao hichi cha muhadhara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam hatama al-anbiya sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa ala alihi wa ashabihi walladhina amanu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim waman ihtada bihadi ila yaumiddin, ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu, viongozi kina baba na viongozi wa kina mama na Waislamu jumla ambao mmeweza kusanyika katika kiwanja hiki kwa siku ya leo, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwezesha kuwa Waislamu, akatuchagua Allah miongoni mwa takribani ya watu mnaoona katika kijiji hiki, lakini tukapata neema sisi kuwa Waislamu na kujua Allah ni nani, na vile vile ziada na rehma zimwendee aliyokuja kuwa wa mwisho wa manabii, naye si mwingine rahmatan lil alamin, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na swahabaze na Waislamu wote jumla ambao watakayejitahidi kufuata mwenendo na tabia, bila kuwasahau wale ambao alladhina amanu wajahadu bi amwalihim, wale ambao waliotoa mali zao ili wageni hawa waweze kufika katika kijiji hiki cha Manguzi, na bila kusahau wale ambao waliotoa mali zao kuweza kuwapokea wageni hawa katika kijiji cha Manguzi. Tunawapongezeni kundi mbili, wale waliotoa katika mji wa Durban na wale waliotoa katika kijiji hiki cha Manguzi, ili wageni wajikute kwamba kweli kuna Waislamu katika kijiji hiki. Ndugu zangu Waislamu, sina mengi isipokuwa ni furaha tu, ni furaha na ushindi kwa miaka ambayo tumeishi Manguzi, na katika mwenendo ambao tunao na Uislamu ambao tunao na tabia ambayo tumefungua kwa sasa, ni tabia ya kualizisha na sio sababu wageni kutoka Debeni kuja kutuona. Tukiwapongeza wakina mama kwa wingi wao waliojitolea kuweza kujumuika katika siku ya leo, hilo siweze nikalisahau. Mwenyezi Mungu awajalieni na vizazi wenu muweze kupata mwenendo wenu, na wajalieni.
Saleh ameongea maneno yenye faraja zaidi. Kwa kweli tunamuomba Allah amwekee maneno yake haya yawe kwenye mizani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli tunamkaribisha shekhe wetu ambaye tumeongozana naye katika msafara kujielekeza.
Ndani mwa jiji hili la Manguzi. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Alhamdulillah wakafa, thumma salatu wassalamu ala Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Naam, kama mnavyotuona tumeshafika Manguzi na alhamdulillah tumepokelewa na viongozi wako Manguzi. Ni kuwaombea dua, wamejitahidi, wamekuja hapa, hawakukubali, wakasema sisi tunasimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja na harakati zake, kila mmoja na kazi zake, lakini hawakukubali, wakasema kwa nini? Tuna madrasa hapa kama mnavyoona vitabu, wanafunzi tunao pale, vitabu hivyo wanakwenda kupewa. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie hii Manguzi iwe mji ambao Uislamu utakuwa na nguvu.
Amin.
Na Allah awajalie hao viongozi umoja na ajili ya kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin.
Bila kukawia, ndugu zangu wote ambao wanatusikia, Manguzi kuna madrasa, Manguzi kuna Waislamu wengi, kuna wakina mama wengi ambao wanafuatilia dini yao, na kama mnavyoona vitabu vimekuja kugawiwa hapa ni kwa ajili ya kuendeleza elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ambaye alijitolea ijuzu au ule msaafu, mtoto akahifadhi Qur'ani, hii ni sadaka ya kuendelea, zakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Wewe utakufa leo, lakini sadaka yako hii ilmu ambayo ni Qur'ani, huyu atafunza huyu, huyu naye kesho atakuwa ni imamu, atamfunza huyu. Wewe baada ya kusha kufa, lakini duniani umeacha sadaka ya kuendelea, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala umesupport. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe uko kaburini, lakini kule thawabu zinakufuata. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, wa idha alquburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, makaburi yatapofufuliwa siku ya Kiyama, watu wanaikaa kwenye uwanja wa hesabu, hamna bomba, hamna maduka, hakuna pesa. Anasema alimat nafsun, kila nafsi tapata kujua ma qaddamat wa akharat, kila ambacho ulitanguliza na kile ilichochelewesha. Kile ambacho ulichotanguliza ndio hii misafu ametoa na riski ndogo. Kuna makapeti hapa, umeshakufa lakini thawabu zinaendelea. Wa akharati ni ile uliochelewesha, ndugu zangu, ile uliochelewesha ni yale umeshakufa lakini yanabaki. Uliotanguliza ni yale ambayo umefanya bado uko unapumua. Una neema na fursa ya uhai na umri uliopewa, ukakumbuka kwamba leo nipo hai, kesho nitakufa. Pengine watoto wakalisahau, lakini hivi niko na hii fursa mimi mwenyewe ningali hai, pesa yangu na riziki yangu Mungu amenipa, natoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ndugu zangu, hao waliojitolea kidogo hiki kimefika kama wanavyoona, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wengine wawe na moyo kama huyu na watoe zaidi na zaidi, maana Waislamu waingia dini na Waislamu wanataka support katika pembezoni mwa mji kama hapa. Tunamaliza tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke baraka katika viongozi na wanafunzi hao wenye kusoma kitabu chake, na aweke baraka katika business na biashara zao ambao wamejitolea kidogo. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Alhamdulillah, kwa kweli Shekhe ashukuriwe, kwa kweli Allah ametuwezesha kuendeleza ziara hii. Kwa kweli tunamshukuru Allah. Kwa kweli tunamkaribisha mzee wetu mzee Ali mwenyewe mwenye jiji lake la Manguzi, mzee wetu wa hikma sana ambaye ametukaribisha. Kwa kweli Allah akuhifadhi. Kwa hiyo anataka kutranslate kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili ili waweze kuelewa kwa lugha ya Kizungu pia na lugha ya taifa ya nchi hii ya Afrika Kusini inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibusiso zomdali uMvelinqangi mazibe nani kanye nomprofeti wethu Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam. Angiqale ngibonke uNkulunkulu usincedile wasiboleka isikhashana sincane sokuthi sikhone ukuhlangana namhlanje. Hayi ngoba nakho ke uthanda thina, ingoba umusa wakhe, uzwelo lwakhe. Uthi lo uzovuma ukuthwala umthwalo lo ngimnike wona as a gift, ukuthi efunde iQur'an iphinde futhi efundise iQur'an. Alikho elinye iholo ngizombulela ngaphandle kokumbheka ezulwini. Izulu liyasetshenzelwa, akuvele nje uvele uthathe nje. Everyone must make an effort to teach the deen.
Allah, as He promised, there is nothing it can make you to be succeed beside only to follow the deen of Allah, deen of Islam, and to teach the Quran Karim. One a student, one he learn only one herufi of the Quran, you got a 10 sawab. 10 sawab is more than one who can spend 10 million. But we take it as otherwise. We don't know what the meaning. But I'm very happy to get the guests today. They come from Durban, they come far away, they come to support us through this madrasa Isabon Maria. Alhamdulillah ala kulli hal. May Allah give you long life and give you blessing through those people who give all of these things which is in front of us. Wa ila dawan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.